Najma.
Ah, kumbe dada.
Marahaba, kama nilivyokuambia nitakutafuta.
Dada, hata kujua ule msiba mdogo wako.
Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Ni kwamba mimi nilianza kufa kabla yako.
Nini?
Tulia, utanielewa. Nilichofanya nikuite hapa ni kwamba nahitaji nikutumie wewe kama daraja la kufikisha ujumbe katika jamii. Sasha kabla hajapoteza maisha aliacha ujumbe.
Kwa nini usifikishe mwenyewe dada?
Mimi mdogo wangu kwa sasa ni kama kivuli, uweze ukanielewa, ila ngoja nikueleweshe. Ile siku ambayo umepiga simu, ni heri ningepokea simu yako, pengine mpaka sasa hivi ningekuwa hai.
Kivipi?
Utaendelea kunielewa mdogo mdogo, mdogo wangu, sawa? Sasha ndiye aliyetoa uhai wangu kabla ya kufa kwake.
Nini?
Usiogope, mimi nimekuja kistaarabu tu, na nachohitaji kufikisha ujumbe tu, hakuna kingine. Wewe ndio daraja langu la mimi kupata haki yangu na jamii ijue nilifanyiwa nini. Sasha aliondoa uhai wangu ile siku uliyopiga simu. Ni heri ningepokea simu yako. Aliendelea kuishi maisha yake, nyie mkijua kwamba mimi niko hai, lakini si kweli. Nilianza kufa mimi kabla yake. Usiogope, huo ndo uhalisia, na sina muda wa kupoteza. Nahitaji utoke ukafikishe ujumbe aliouacha Sasha. Umenielewa?
Ndiyo.
Ujumbe upo chini ya kochi. Nenda ndani pale kwenye kochi mlipopenda kuwa mnakaa kila mara. Chini ya kochi ukipitisha mkono utaona ujumbe. Sasha aliacha ujumbe. Naomba huo ujumbe uufikishe vyema ili mimi niweze kupumzika kwa amani. Nenda sasa hivi ukafikishe ujumbe. Nenda sasa hivi Najma, nenda sasa hivi.
Rafiki yangu kipenzi Najma, naomba unisaidie kuambia ulimwengu kupitia ujumbe huu. Tamaa ni mbaya sana. Ndugu zangu, tusikubali matamanio yatupelekeshe mpaka kutupelekea kudhulumu nafsi za watu. Kama nilivyo mimi Sasha, nimedhulumu nafsi ya dada yangu ili nimiliki mali peke yangu. Ona sasa, tokea nidhulumu nafsi ya dada yangu, sijawahi kuishi kwa amani kabisa, wala kufurahia mali nilizozitaka kwa pupa sana, bila kujua mali hizi sio zangu. Sioni sababu ya kuendelea kuishi kwenye hii dunia. Acha nikalipie dhambi zangu. Naiomba jamii isiwe kama mimi Sasha.
Tuishi kwa kumpendeza Mungu, maana tunaishi mara moja.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzohlukanisa, bahluleka. Abaphansi bavumile ukuba sifanelene thina sobabili.